Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank. Karibu mtazamaji wa TBC1 kwenye kipindi cha Wekeza Tanzania, ambapo hapa unapata undani juu ya shughuli za uwekezaji zinavyoendelea hapa nchini, lakini pia unapata kwa undani kuzifahamu fursa lukuki za uwekezaji zilizopo nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Katika kipindi cha Wekeza Tanzania hii leo tupo kanda ya Ziwa, tunaangazia mkoa wa Geita, yaani Geita ya dhahabu. Wekeza Tanzania hii leo inataka kukupa picha halisi ya uwekezaji wa sekta ya madini ya dhahabu unavyoendelea mkoani Geita. Mnyororo mzima wa uwekezaji katika sekta hiyo, kuanzia kundi la chini kabisa la wachimbaji wadogo, viwanda vya kuchenjulia dhahabu na wafanyabiashara wa kuuza na kununua dhahabu katika soko kubwa la dhahabu mkoani Geita. Karibu tuiangalie shughuli ya uwekezaji katika sekta ya madini mkoani Geita, tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank. Hatua kwa hatua, Wekeza Tanzania ikiwa mkoani Geita imefanikiwa kutembelea viwanda viwili vya kati vya wazawa vya kuchenjulia dhahabu, ambacho ni kiwanda cha kuchenjua dhahabu cha Genge Tatu pamoja na kiwanda cha Victoria. Uwepo wa viwanda hivi umerahisisha wachimbaji wadogo kupata faida ya uchimbaji wanaofanya kutokana na kuwa na uchaguzi wa maeneo mbalimbali ya kuchenjulia dhahabu. Uwepo ongezeko la viwanda vidogo na vya kati vya kuchenjulia dhahabu pia kumepelekea kuchangamka kwa shughuli za uchimbaji wa dhahabu mkoani Geita na kuongeza uhitaji wa taasisi za kifedha kutokana na mzunguko mkubwa wa fedha uliopo katika mji huo wa dhahabu.
Uchenjuaji tunaofanya sasa hivi unaitwa hapa kizungu medium to high scale mining. Huyu tumeshatoka kwa wachenjuaji wadogo. Kwa hiyo tuna process yetu inaitwa CIP, maana yake it's carbon in pulp. Hiyo mfumo huyu ndio mfumo wa kisasa zaidi unaosaidia tipate za kipato kwa mfumo mkubwa kidogo. Tulikuwa na wachimbaji wadogo wengi. Sasa mzigo walikuwa wanatumia, walikuwa tuwapa machinery. Sasa kama umeshapata mitambo mikubwa, kwa hiyo mapato yanakuwa makubwa tena. Kuna wale wachimbaji wengine walikuwa hawana uwezo wa kuchimba kwa nguvu, tuwaajiri kama wafanyakazi wetu. Sasa hivi wanafanya kazi, wameshakuwa kama waajiri, tumeshawaajiri hapa.
Kuwepo kwa hivi viwanda kumerahisisha wachimbaji wadogo wadogo kujikwamua kiuchumi, kwa sababu kabla ya kuenea kwa hivi viwanda vilikuwa vichache. Anakuja mteja anakuambia, bana, mimi nina udongo wangu huko plant, lakini plant inadaiwa milioni hizi 5. Sasa unaweza ukanipa hizo hela sasa hivi, kesho nilete mzigo. Mocho kitu kama illusion zingekuwa chache, anaweza akamwambia a bana, sisi tunataka ulete mzigo moja kwa moja, mambo ya kupeana hela hayapo. Lakini zilivyokuwa nyingi hivi ni kwamba si ushindani, kwamba nisipompa mimi ataenda atapewa na mwingine, asipopewa na yule atapewa na yule. Sasa mzigo ataleta kweli? Kwa hiyo inabidi unampa. Kwa hiyo kuwepo kwa viwanda vingi kumepelekea nini? Wajikwamue kiuchumi, sababu ya kwanza. Alafu hoja ya pili ni kwamba wamejikwamua vipi? Unajua sehemu ikiwa moja tu, mwenyewe unaelewa changamoto zinakuwa ni nyingi. Analeta mzigo anaambiwa weka store. Analeta mzigo anaambiwa mashine zimejaa, weka store. Lakini leo hii viwanda vimekuwa vingi. Akiweta Victoria akiambiwa kwamba viwanda nani vimejaa, mashine zimejaa, weka store, hawezi kukubali wakati anaona kabisa illusion iko wazi pale. Kwa anakuwa anaenda. Ile inamsaidia hivi. Wewe umemwambia weka store, ameenda kwa fulani ameprocess. Kesho anapata hela anarudi tena plant kuendelea na process. Kuliko na ile mwanzo ambapo viwanda vilikuwa vichache, leo akifika anaambiwa weka store, anaweka store mzigo siku 4, atapataje hela ya kurudi tena kule plant kuendelea na kazi? Kwa hiyo kuwepo kwa viwanda vingi kumemkomboa kwa sababu analeta anachenjua, anaenda tena plant analeta, kwa sababu hakuna cha kuambia weka store. Na hakuna hata ile kuringaringa kwamba bana, hebu niwezeshe milioni 2 nikalete mzigo. Ah, wewe leta mzigo tu. Sasa hivi tunashindana hizi biashara. Usipompa wewe anaenda anapewa na mwenzako. Tena anakuambiaje? Juzi ulininyima milioni 2 wewe, nimepeleka kwa fulani. Kesho lazima utoe ile milioni 2. Hiyo imepelekewa na kuwepo kwa viwanda vingi kuliko kuwepo na vichache. Ilikuwa tofauti kidogo. Imekuwa rahisi wao kuleta kwa sababu ya accessibility of transport. Kwa mfano zamani mtu anatoa mzigo Nyarugusu au analeta katika planti za mjini, unaambiwa atalipia 200,000 kubebea ule mzigo. 200,000 yenyewe hana mpaka akakope. Lakini sasa hivi ukienda Nyarugusu kuna illusion.
Mzigo kubeba mpaka pale ni 20,000. Kwa maana hiyo 20,000 na 200,000 kuna 180,000. 180,000 anarudi planti, analipa wafanyakazi, analipa mlinzi, kila kitu. Kwa maana hiyo imekuwa ni rahisi kwake kwa sababu ya ile accessibility ya nini? Ya transport. Zamani maeneo yalikuwa very remote. Umeona? Yalikuwa mbali sana kiasi kwamba ni yani mtu kufika tu anaona ugumu. Kuanzia 2015 up to date kidogo hii biashara imekuwa imechangamka sana. Na hii hapa imechagizwa na kule kusema kwamba transformation. Mwanzoni ilikuwa inaendeshwa very local. Nikisema very local inamaanisha kwamba mteja amekuja, sawa, amefanya process katika Elusion, unakuta hafuatilii kinachobaki wala kinachoendelea kutokana na kwamba taratibu hazikuwepo vizuri, sawa. Lakini 2015 inakuwa gharama ya uendeshaji ni kubwa. Kwa hiyo mtu anafuatilia kipengele hadi kipengele, hawezi leo akaacha maji ya ukwale. Umeona? Kwa hiyo zamani ilikuwa kidogo ni tofauti, maana ufuatiliaji ulikuwa mdogo. Lakini sasa elusion zimekuwa nyingi. Watu wanakuja 10 wameingia stakeholder, kuachie nini? Kwa process by process. Zamani hakukuwa na kuhifadhi maji ya ukwale kwenye store. Nashangaa nakwambia plant nani elusion chukueni hiyo. Sasa hivi mzee ni process kwa process, huoni hata 10,000 kwa mteja. Yaani anamaliza vyote.
Hebu tuangazie soko kubwa la madini ya dhahabu la Geita, ambapo hapa shughuli kubwa ya ununuaji na uuzaji wa dhahabu inaendelea, soko ambalo limekuwa mkombozi mkubwa kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu ambao wana uhakika wa kuuza dhahabu yao kwa bei nzuri bila kulanguliwa. Nasri Abdulaziz ni miongoni mwa watendaji wa kampuni ya Sakisa ambayo ni mojawapo ya kampuni inaofanya biashara ya ununuzi dhahabu katika soko la dhahabu mkoani Geita kutoka kwa wachimbaji wadogo pamoja na wakati. Hapa anaeleza ni kwa kiasi gani soko la dhahabu limechangamsha shughuli za madini mkoani humo na uhitaji mkubwa wa taasisi za kifedha kama Azania Bank.
Hili soko limekuja kutatua changamoto mbili kubwa, hasa katika kuangalia wachimbaji wa chini kupata haki wanaostahiki, lakini pia serikali kujikusanyia mapato kwa maendeleo ya taifa kiujumla. Kwa tangia soko liwepo, tumezidi kuona ongezeko la mapato. Hata Mheshimiwa Waziri alizungumzia mapato yameongezeka zaidi kwenye tasnia hii ya madini tofauti na awali ilivyokuwa. Biashara imekuwa changamoto sana, biashara ya dhahabu ina changamoto sana. Changamoto kubwa hasa ni kwenye vitu kama bei. Bei inapanda na kushuka, na hii inaathiriwa na vitu vingi sana ikiwemo labda kisiasa. Sasa imeendelea kushuka na kupanda, lakini tukiangalia tathmini ya dhahabu tangia miaka 5 nyuma mpaka leo, dhahabu bado ipo juu, tofauti na zamani ilivyokuwa bei kwa gram na sasa hivi kwa gram bei iliyopo. Kwa hiyo bado sio mbaya, tunaweza tukaendelea tukaoperate na serikali bado inaweza kuendelea kupata mapato. Kwa upande wa mzunguko wa Geita, tuseme mzunguko wa Geita uko kwenye hili soko, sababu hapa tunafanya transactions nyingi sana, na hapo ndipo ambapo tunakuja tuna enroll na hizi finance institutions kama labda Azania Bank au CRDB, zote tunazienroll kuzitumia sasa kwa sababu ya transactions zilizoko hapa kwenye hili soko. Transaction ya hela nyingi sana inafanyika kwenye hili soko.
Mnyororo wa wawekezaji katika sekta ya madini mkoani Geita ni pamoja na kemikali za kuwezesha shughuli hizo za uchimbaji, ambapo kampuni ya Kitanzania ya Waja Chemicals kwa kuwezeshwa na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank ameweza kuwa muuzaji mkubwa wa kemikali kuanzia kwa wachimbaji wadogo wadogo na wakubwa mkoani Geita.
Shughuli za madini kwa ujumla naweza nikasema kwa hapa Geita zinaendelea vizuri na watu wanafanya vizuri. Ukiangalia hata takwimu za serikali ni kwamba sasa uzalishaji wa madini unaongezeka ukikompea na huko kipindi cha nyuma. Na kwa nini ongezeka? Ni kwa sababu tu ya mazingira yamewekwa mazuri, hasa kwa wachimbaji wadogo na hawa watu ambao ni wa medium, yani watu wa kati. Tumejikuta kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wetu Doto Biteko na kwa jinsi ambavyo rais wetu Samia Suluhu Hassan ambavyo ameweka mazingira kwa wachimbaji wadogo, tumejikuta kwamba sasa maeneo yanapatikana mengi ya uchimbaji, na kupitia kwa waziri wetu wa madini ambaye tunasema anaupiga mwingi kwa jinsi ambavyo anasimamia hiyo sekta, amekuwa akitusaidia. Kwa hiyo wachimbaji sasa tuna maeneo mengi, na kwa sababu tuna maeneo mengi na kazi zinafanyika, kwa hiyo uchimbaji wa madini unaendelea vizuri. Kwa kweli soko la madini limefanya mapinduzi makubwa katika swala zima la madini, na kwa Geita tuseme ndio soko kubwa ambalo Lipo hapa Geita kwa Tanzania nzima, naweza nikasema soko kubwa liko hapa Geita, lakini pamoja kwamba Tanzania nzima kumeenea sasa masoko, lakini haya masoko yamesaidia sana, kwa sababu zamani kulikuwa kuna uwezekano wa watu wachache walanguzi wa hapa na pale wanaonunua ambao walikuwa hawajulikani, lakini sasa hivi una uhakika kwamba ukipata dhahabu yako una sehemu ya kuipeleka, na ambapo ukifika unapata wanunuzi na unauza mara moja na unapata pesa yako. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana hata ule utoroshaji ambao ulikuwepo zamani, ambao ulikuwa mtu ana labda anakosa pa kununua au kwa sababu mtu anamlangua sana anaamua kutafuta labda kwenda Nairobi au kwenda Uganda, nao umeisha kwa sababu au umepungua kwa kiasi kikubwa au umeisha kwa sababu tu jinsi ambavyo haya masoko yamekuwepo. Na kwa sababu ya haya masoko pia ile fair competition imekuwepo kwa maana bei, kwa sababu utakuta kuna watu 10 wanaonunua dhahabu na wote wanahitaji. Kwa hiyo ni rahisi kupata bei nzuri kwa yule mkulima, kwa yule ambaye ni mchimbaji na ambaye anaenda kuuza dhahabu sokoni. Kwa hiyo kwa kweli masoko, hata ukiangalia kwenye takwimu toka masoko yalipoanza, tumejikuta kwamba dhahabu inaonekana inapatikana nyingi na mauzo yanaongezeka kila wakati na mapato ya serikali yanaongezeka. Kwa hiyo masoko yamefanya mapinduzi makubwa kwa serikali kupata mapato, lakini pia kwa wachimbaji kupata sehemu ya kuuza bila shida. Viwanda, tukizungumzia viwanda vidogo na vya kati, ni kweli kwamba sasa ni vingi, lakini kisosi kubwa ya kwanza ni kwamba kuna maeneo ya uchimbaji yamepatikana kwa wingi, na kwa maana hiyo sasa malighafi, yani ile oa kwa ajili ya kutoa dhahabu inapatikana. Kwa hiyo ndio inayopelekea hizi viwanda vya kati na viwanda vya vidogo kuwepo, hasa kupatikana teknolojia ya vat leaching, ambayo hasa mimi nikiwa mojawapo ya Mtanzania ambaye tuliingia sana kwenye, tulianzisha na bwana mmoja anaitwa Baraka Ezekiel Nyandu, ambaye tulianzisha hizi vat leaching ambayo zamani ilikuwa inaonekana haiwezekani kwa Mtanzania, lakini tulipokuja kuanzisha vat leaching ambayo inatumia njia ya cyanidation kutoa dhahabu kwenye oa au kwenye mawe, imekuja kufanya pia mapinduzi makubwa kwamba imeongeza uzalishaji kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu zamani watu walikuwa wanatumia mercury tu kutoa dhahabu kwenye oa, yani kwenye udongo, kwenye mawe. Lakini pale tunaamini kwamba unaweza kurecover kidogo sana, unaweza kutoa dhahabu kidogo sana na dhahabu nyingi inakuwa inabaki kwenye ile makapi. Lakini baada ya kupatikana vat leaching, utatoa kwenye ile mercury, lakini ukimaliza unakuja unatoa tena kwa kutumia cyanidation kwa njia ya vat leaching. Lakini pia mwamko umeendelea na hata viwanda sasa vya CIL vya vidogo vidogo vya tani 3, tani 4, tani 5 kwa saa vimeendelea kuongezeka sasa hivi. Nadhani tuna viwanda vingi sasa vinaendelea kuongezeka ambavyo at least vinaendelea kuongeza ile recovery ya dhahabu.
Kutokana na uhitaji wa uwezeshaji katika uwekezaji wa mnyororo mzima wa sekta ya madini ya dhahabu mkoani Geita, Azania Bank imejikita kuhakikisha kuanzia wachimbaji wadogo mpaka wakubwa wanawezeshwa kufanya shughuli zao za uwekezaji.
Ni benki ya Kitanzania, ni benki ya kizalendo. Na kwa kuthibitisha hivyo benki hii kwamba ni ya kizalendo, tuko hapa leo kwa mteja wetu Mtanzania ambaye anamiliki mgodi, ambaye tunajivunia kabisa kwamba tumekuwa tukimwezesha na kumpa huduma mbalimbali kama vile mikopo, kuweka na kutoa fedha, lakini pia hata wafanyakazi wake tunawahudumia sisi. Sio huduma hizo tu, tunazo huduma za bima. Ukiangalia hapa ana mitambo, lakini pia kuna magari. Yote haya tunampa huduma kupitia Bima, ambayo bima hizo sisi kama Azania Benki ni bank assurance, kwa hiyo tunaua anakata bima katika benki yetu. Katika mnyororo mzima wa madini kama ambavyo tunaona, tunawahudumia watu ambao wana viwanda kuanzia wale wa chini kabisa, watu wanaohusika na mambo ya madini kuanzia wale wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, wote tunawapa huduma hizi za kifedha kama huduma za kuweka pesa, lakini pia kutoa kwa ajili ya kwenda kufanya manunuzi ya vitu mbalimbali, lakini pia huduma za mikopo, mikopo ya kati, mikopo ya midogo, mikopo ya kati na mikopo mikubwa. Tunazo huduma kabisa za wachimbaji wadogo, kwa sababu wachimbaji wadogo wanaweza wakawa wengine wanashindwa hata kuingia mabenki, lakini sisi benki ya Azania tunawahudumia na ndio hao tunakuwa nao. Hata ukiangalia wateja wetu wengi wanakuambia jinsi walivyo sasa sivyo walivyoanza. Tulianza nao wakiwa wa chini, lakini sasa hivi wamefika, wengine ni wakati, wengine ni wakubwa. Tunao huduma yetu ya Jikwamue ambayo ile ni mikopo kwa ajili ya Watanzania wale ambao wana uwezo wa chini kabisa, wakiwemo hawa watu walioko katika migodi. Sasa watu hawa walioko katika migodi tunaenda nao, tunawafundisha huduma, tunawaweka katika vikundi, na baada ya hapo tunaanza kuwafundisha huduma mbalimbali tunazozitoa katika benki ya Azania, lakini pia tunawafundisha ni namna gani wanaweza kukopa katika benki yetu na kisha tunawawezesha. Tupo ambao pia tumekuwa nao, tumeanza nao katika huduma ya Jikwamue, baadaye wakafikia wakawa wateja wa kati na wengine sasa hivi ni wateja wakubwa. Wao wanatufikia kwanza namba moja kwa njia ya matawi yetu. Ukiangalia kwa hii kanda ya Ziwa, eneo hili ambalo pia lina madini, tuna matawi yetu kila sehemu. Hapa Geita tuna tawi letu kubwa la Geita ambalo ninajivunia sana, ndio tawi kubwa katika mkoa mzima wa Geita katika mabenki. Lakini pia pale soko la dhahabu ambapo pale wanauza, wanafanya biashara ya kununua na kuuza madini, tunayo service center yetu iko pale. Lakini eneo pia la Nyarugusu ambako hakuna benki nyingine yoyote, na kule kuna wachimbaji wadogo wadogo wengi, benki imeenda kule, tupo pale kwa ajili ya kutoa huduma. Sio hapo tu, tuna tawi letu lipo Katoro, na ukiangalia Katoro ni Azania Benki ndio benki ya kwanza kuingia pale. Wakati huo hata umeme ulikuwa haupo, lakini Azania Benki ilienda pale na kuhakikisha tukawepo na tunatoa huduma. Na sio hivyo tu, Azania Benki iko chini, juu yake ilipo soko la madini kuhakikisha watu wote wa madini wanapata huduma. Ukienda Kahama, Kahama pale tuna tawi letu lipo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote, lakini wakiwemo hawa watu wanaojihusisha na mambo ya migodi na madini. Lakini ukienda pia Kagongwa kuna tawi, ukienda Mwanza pia tuna matawi yetu matatu na service center nyingine. Hiyo ni huduma ya kwanza kupitia matawi. Lakini pia tunazo huduma nyingine kama vile huduma za simu. Kupitia simu tunayo huduma yetu ya mobile banking ambapo wateja wanasajiliwa, kwa hiyo ana uwezo wa kuweka pesa benki na kutoa kule kule anapokuwepo. Lakini pia tuna huduma ya mawakala. Tuna mawakala Tanzania nzima wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanawafikia Watanzania wote wakiwemo hawa watu ambao wapo katika sekta ya madini.
Kwa uwezo wako binafsi ilikuwa vigumu sana. Hizi kazi zilikuwa zinafanyikana na wazungu wa nje ndio walikuwa wana uwezo. Sasa kwa hiyo kama sisi hapa tulienda kwa Azania, walisaidia kutupa hela ya kuanzia. Unajua kama huko mtoto unataka ufanye nini? Ujifunze kutembea, tujifunza kutembea kupitia Azania. Azania walikuwa wanatupa hela tuanzie kununua madawa, vifaa vya mbalimbali. Kuna kipindi fulani tulinunua maagitator kutoka Afrika Kusini. Hiyo saidia kupecheza hiyo mzigo ni Azania Benki. Na tunawashukuru sana kwa sasa hivi tunaweza kutembea kupitia Azania Benki. Unajua Azania kama Azania haina masharti magumu sana. Unaofanya kwenda Azania unataka uwape project plan yako na feasibility study kwa kizungu. Kwa hiyo Azania watapitia hiyo feasibility study na wewe watakusaidia sana kusudi kama umeshakopa hizo hela uwe na uwezo wa kuzirudisha. Sasa kwa hiyo kama unataka kufungua biashara kama hii au unataka msaada, unaenda na project yako mezani, unaongea na wako free sana. Hata sisi mikopo kama wafanyakazi wana uwezo wa kulipa sasa hivi, sababu wanajua tunazalisha. Sasa ninawashauri kama wachimbaji wadogo na wenzangu wanataka kufanya kazi za dhahabu za medium to high scale mining, ndo waende wakawapitia Azania. Itawapa ushauri uzuri sana, sababu upande huyu Azania hii province hii ndo wanashirikiana sana na watu wa madini.
Role wanakuja kuplay Azania kwenye tasnia yetu huku kwenye madini ni kuhakikisha mzunguko keshi na kuwepo Lakini pia wao pia wanaweza wakasupply kupitia accounts zao kwa wateja wetu. Hii imekuwa rahisi kwa sababu kama tunavyojua fedha ndo bloodline ya stream. Pasipo na cash manake dhahabu haipatikani, pasipo na dhahabu manake cash haipo. Kwa hiyo hizi nani taasisi, kwa mfano kama Azania, sisi tuko nao vizuri sana. Azania sisi wanachosaidia sana zaidi ni kwenye kufanya hizi transactions, inakuwa rahisi kwetu kufanya biashara. Hebu imagine mteja anakuja anauza dhahabu ya milioni 500, ukimpa keshi yote ni hatari kwake, anakwenda kule. Lakini kupitia hizi bank, watu kupitia hizi accounts wanaweza kufanya transactions kubwa mno, na imekuwa rahisi sana kwa sababu kwenye simu kuna vitu kama tunakulipia mirabaa ya serikali, kulipia, kuna malipo mengi yanatokea hapa katikati kulipia. Kwa hiyo Azania wameplay role kubwa sana kuhakikisha hivi vitu vinaenda, na hivi vitu vikienda kiurahisi, maana yake ndo mzunguko unapotokea na thamani ya fedha inapozidi kuonekana. Kwa mfano zamani changamoto tulikuwa nayo serikalini, control numbers zilikuwa zinaweza zikakaa hata wiki kuja kuziprocess payment, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi control number inatoka, inatakiwa ilipie. Kwa through hizo digitals walizonazo Azania, tunarahisisha sisi kulipa miraba ya serikali ndani ya muda, au aidha kuwalipa wateja ndani ya muda na kuwepa slip ambazo slip zinakuwa e-slip. Unamtumia tu mtu kwenye simu, anajua hela yangu imeshaingia, au yeye anapata message moja kwa moja. Kwa hiyo imesaidia sana. Au wito wangu kwa wachimbaji wadogo ni ule ule kwamba wanatakiwa mali yao waifikishe sokoni, wauze sokoni ili serikali ijipatie kodi, lakini pia wao waweze kujua wameuza dhahabu zao kwenye thamani ambayo ni halisi kabisa ndani ya soko. The government ina play role kubwa sana. Kwa mfano kama madini kuwepo pale, wakiwa hapo wanatupimia mwenyewe, mnaona mnavyoenda, hao ndio wako hapo kuhakikisha wao ndio wanakusanya yale mapato kupitia kwetu. Umeona? Na sisi tunapotokea issues zote, kwa mfano labda kuna dhahabu fake imekuja na nini, tunavyoripoti wanatupa nani mtazamo mzuri tu na kile tulichokifanya, wanafuatilia na mwisho wa siku issues zinakuwa poa kabisa. Tofauti mtu aje kuuzia kitu fake kama hichi, utaingia hasara kubwa sana. Kwa sababu either hata kama ni gramu 200 tu imepungua kwenye mzigo ambao umeandika labda ni kilo, ukakuta ni gramu 800, unakuwa umepoteza hela nyingi sana. Kwa serikali ina fight vitu kama hivyo, vinakuwa havipo, soko linakuwa clear, tunafanya biashara yenye amani kabisa, tunapata faida zetu na sisi tunaendeleza maisha yetu.
Benki ya Azania nimeanza mimi kufanya nao kazi toka mwaka 2011, ambapo kwa mkopo wa kwanza nilikopa mwaka 2011 Benki ya Azania, ambao nakumbuka kama ilikuwa kama bilioni 1 hivi. Toka hapo nimekuwa nikifanya biashara na Benki ya Azania, kwanza tu kwenye biashara ambazo ni za nje, ukiachilia mbali kwanza kwenye swala zima la madini. Kwa hiyo nilikopa nikajenga shule, lakini tukawa na tunafanya nao na wamekuwa kwa kweli katika kipindi hicho cha nyuma chote ambao nilikuwa nafanya biashara hiyo ya shule, biashara ya hospitali, wamekuwa bega kwa bega mimi kunisupport pale ambapo nahitaji pesa. Kwa hiyo mwaka 2011 nakumbuka nilikopa hiyo almost bilioni 1, lakini baadaye tukaendelea na sasa hivi nimekopa hela nyingi tu kutoka Azania ambazo zinaisupport kampuni ya Waja kwa ujumla. Na ukitaka kuangalia kama mimi ni muuzaji na msambazaji mkubwa wa chemical za madini katika mnyororo huu wa dhahabu. Unajua katika hii medium scale, katika hii viwanda vya kati, tunatumia sana chemical kama cyanide na chemical zingine. Na kwa Tanzania tunaweza tukasema kampuni ya Waja General ndio kampuni kubwa inayouza hizi chemical za uchenjuaji, chemical za processing ya dhahabu hasa. Kwa hiyo ukiangalia kwa jinsi ambavyo tumesambaa na kwa mtaji ule tunaozungusha, kwa hali ya kawaida labda kwa hela zetu tusingeweza, lakini Benki ya Azania imeweza kuniwezesha binafsi kampuni ya Waja kutuwezesha kutusaidia hasa kwenye swala la mtaji pale tunapokuwa tumekwama, tukiwaendea huwa sio wazito kuhakikisha kwamba wanatusupport. Kusema kwamba Benki ya Azania ni kama mlezi katika kampuni ya Waja na mimi naweza nikasema imetulea sana. Kwa benki zote Tanzania ninavyozifahamu, hamna benki ambayo imewahi kutulea sisi Waja kama Benki ya Azania. Na kwa hiyo ninavyokaa, ninavyosimama huwa najisikia kuwa proud na Benki ya Azania, na kwa sababu kwanza ni benki ya Kitanzania, na kwa hiyo huwa najisikia amani na furaha pale ninapokuwa kwamba nafanya na Benki ya Azania. Kwa hiyo kwa ufupi sana niseme hata watu wengine ambao wako nje wanaweza wakajaribu kwenda Benki ya Azania wakaona, si kwamba napiga debe, lakini nazungumzia ile uhalisia kwamba Hamna benki, hata kama benki zingine zinaninukuru, hamna benki ambayo mimi zimewahi kunisupport kama benki ya Azania. Na mahusiano ambayo ninayo na benki ya Azania ni makubwa, na kwa kweli wamenilea, na naamini kwamba kwa jinsi wanavyoendelea kunilea nitafika mbali.
Wekeza Tanzania, tupo kuhakikisha unafahamu shughuli mbalimbali za uwekezaji zinavyoendelea nchini mwako. Wekeza Tanzania, fahamu fursa za uwekezaji. Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.